Naitwa mtoto Juma.
Habari marafiki zangu wadogo. Leo tutajifunza namna ya kusalimia kwa Kiingereza.
Ndiyo.
Tuanzeni sasa.
Yeah.
First, we must know that salamu means greeting in English. Neno salamu linaitwa vipi kwa Kiingereza? Greetings. Excellent, my dear little friends. Sasa twendeni tukaanzeni kujifunza sasa. Leo tutajifunza salamu tatu, nazo ni good morning, good evening and good afternoon. Good morning inamaanisha habari za asubuhi. Good evening inamaanisha habari za jioni. Na good afternoon inamaanisha habari za mchana. Haya sasa marafiki zangu wadogo, tusemeni kwa pamoja salamu hizi.
Ndiyo.
Good morning, habari za asubuhi.
Good evening, habari za jioni.
Good afternoon, habari za mchana. Haya sasa marafiki zangu wadogo, ni wakati wa kuimba wimbo wa kufurahisha.
Yeah.
Good morning to you, my dear friends. The sun is rising, the day begins. Good afternoon, how do you do? The day is warm, the sky so blue. Good evening, now the day's complete. The stars are twinkling, soft and sweet. Good morning, good evening, good afternoon. I send my greetings over the moon. Je, mnaweza kuimba wimbo huu pamoja nami?
Ndiyo.
Tuimbeni sasa.
Yeah.
Good morning to you, my dear friend. The sun is rising, the day begins. Good afternoon, how do you do? The day is warm, the sky so blue. Good evening, now the day's complete. The stars are twinkling, soft and sweet. Good morning, good evening, good afternoon. I send my greetings over the moon. Sasa ni wakati wa maswali ya kufurahisha. Tukiamka asubuhi, tunatakiwa tusalimie vipi? Good morning. Good job, my dear little friends. Je, tutasalimia vipi wakati wa jioni? Good evening. Je, good afternoon ina maana gani kwa Kiswahili? Habari za mchana. Hongereni sana marafiki zangu wadogo. Kwa hakika leo mmejifunza kwa haraka sana. Sasa ni wakati wa mimi kukuageni. Kwaherini, tutaonana siku nyingine.